Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Msanii wa muziki wa kizazi kipya kutokea mkoani Mbeya, Meshack Ngemela almaarufu kama Mesha, ni moja kati ya wasanii ambao wameendelea kufanya vizuri kutokea nyanda za juu kusini, ambapo pia siku ya ufunguzi wa wiki ya ukimwi duniani ambayo ilifanyika katika viwanja vya Ruandanzovwe jijini Mbeya, kijana huyu alipata nafasi ya kuweza kutumbuiza mbele ya mgeni rasmi Dr. Tulia Ackson. Kayuni TV ilipata nafasi ya kuzungumza na Mesha ambaye ameelezea namna ambavyo wasanii wanaweza kuwa mabalozi wazuri katika kuielimisha jamii namna bora ya kujikinga na ugonjwa wa ukimwi. Maadhimisho ya wiki ya ukimwi duniani yalizinduliwa na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Novemba 24 mwaka huu, na kilele cha maadhimisho hayo ni Disemba mosi mwaka huu, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Meshaki ni nani? Anapewa heshima kwenye mambo ya kitaifa. Ye kwanza anasimama anachana mistari. Dokta Tulia ningongeka nyumbani, ndaga Tulia mwanangu abanyakyusa utuno sisi twe bandu wa Mbeya tuhobwike linga ubonike usitukuhoboka imbombo yako tukujibona wira. Uwezeshaji wa wananchi kwenye miradi unawapa mitaji, mambo yanasonga kwenye vyombo mbalimbali tunaliona.
Subiri mgeni rasmi unapokea.
Asante ndio nyumbani, mmekosa radha lakini mnaona kupitia vyombo vyetu kiwa hapo hapo. Je,
Sogea sasa upokee chako.
asante mama yangu Tulia, sasa napokea hicho ulichoshika tayari kwangu mimi, maana napokiona mistari inaongezeka, kipaji kinalipa kweli, nafarijika. Si unajua mguuni kidogo nina ulemavu, situmii ulemavu mimi kuwa omba omba, ninajishughulisha kwenye kazi mbalimbali ikiwemo kipaji ambacho Mola amenipa. Asante sana leo kwa heshima hii nyumbani. Wale walioko kule nyumbani kwetu tuwaambie ya kwamba Mbeya kumeshanoga. Kwa majina naitwa Meshack Ngemela, natokea Rungwe lakini ni mkoa wa Mbeya. Niko hapa kwenye maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, lakini katika nchi ya Tanzania imependekezwa kama yafanyike Mbeya. Nikiwa kama mwana Mbeya, nikiwa kama kijana, nimefurahi sana kwa sababu maadhimisho haya yameambatana na mambo mbalimbali. Hatufurahi tu kwa sababu yanafanyika Mbeya, lakini yako mambo mbalimbali ambayo yanafanyika hapa ikiwemo huduma za kijamii kwenye masuala ya afya, lakini pia kuna mabanda mbalimbali ambayo mimi kama kijana nisingeweza pengine kuchukua muda wangu na kwenda kufuata huduma, lakini kupitia maadhimisho haya nitapata huduma ikiwemo kupata elimu, masuala mbalimbali ya afya yangu mwenyewe, lakini pia masuala mbalimbali ya jamii yangu ambayo inanizunguka. Kwa hiyo kama kijana nimefarijika sana kuona taifa la Tanzania limetoa nafasi kwa wanambeya kwamba wawe sehemu ya maadhimisho haya yanafanyika mkoani Mbeya. Kifupi nimefarijika kuona hilo, lakini kitu ambacho mimi nimejikipata hapa ni kwamba nitapata elimu kirahisi, lakini nikipata mimi elimu kirahisi naamini kuna watu ambao wako nyuma yangu kutokana na vitu ambavyo navifanya, na mimi nitaenda kuipeleka kwa jamii yangu ambayo inanizunguka.
Sana. Sasa anashikana mkono na mkurugenzi wa TACAIDS na naibu katibu mkuu na serikali ya mkoa inampongeza mama.
Kwanza ni furaha. Unajua wasanii wako wengi sana ndani ya Tanzania na ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kuna wasanii wengi sana Mbeya, lakini Meshack anapata nafasi ya kufanya performance, kuonyesha uwezo wake ama kipaji chake katika jukwaa kama hili la maadhimisho ya ukimwi duniani na katika mkoa wetu wa Mbeya. Ni kitu kikubwa kwa sababu ni kujituma, sio bahati tu kwamba ile mtu amekufuata nyumbani anakuambia njoo perform, ni kutokana kwamba anajituma katika maeneo mbalimbali, naonyesha kipawa changu na ndio maana natambulika kirahisi, jambo ambalo si vijana wote wanaweza kufanya hivyo, japo wanaweza kuwa na vipaji hata zaidi yangu naweza kusema hivyo, lakini kujitokeza ama kuthubutu ndio kitu ambacho nahisi kinaweza kumsaidia mtu kwamba kipenda anachokifanya na chenyewe kinampenda zaidi.
Kuna line kule ambayo ni kamera zenu ni kubwa.
Shughuli za maadhimisho ya aina mbalimbali, michezo, na leo tunakuona umekuwa una mwitikio mkubwa kutoka mjini Rungwe na kuja hapa Mbeya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu uendelee, na wakati huo watakuja TANROADS na wao wanasema wana neno. Karibu.
Wewe ulikuwa unawaambia nini jamii ambayo inakuzunguka, ambao watu wanaotegemea zaidi kupewa kuliko kutegemea vipaji vyao?
Asante kwa swali zuri. Kitu cha kwanza ni kwamba unajua Mungu anakupa kitu kwa maana kipaji, lakini wewe pia Mungu anakuachia mtihani kwamba nimekupa wewe, unakitambua vipi kwanza wewe mwenyewe kabla mtu mwingine hajakitambua. Kitu kinachonisaidia ni sijaanza sasa hivi. Mtu anaweza kaona sasa hivi akaona kama jamaa na bahati kwa sababu ameniona leo, lakini ni haso za muda mrefu.
Kujitokeza, kujisogeza karibu na watu tofauti tofauti ambao unaona kabisa hawa ni fursa. Vijana wengi tunapenda tufuatwe, ndio maana kama mwanzoni nimesema kwamba mtu anasubiri fursa imfuate nyumbani, lakini kumbe haitakiwa ifuate. Leo hii mfano umesikia bwana, kuna tukio fulani linafanyika sehemu fulani Mbeya la kiburudani kabisa, unaweza ukawa hujapata chance ya kwenda kuperform, lakini ukapata nafasi ya kuona na kufahamiana na watu mbalimbali ambao wanaweza kuunganisha na fursa kwa siku zijazo, kwa maana siku zingine. Lakini mimi nimekuwa nikionekana ni kwa sababu najitokeza sana na nimewasumbua sana viongozi. Mtu anapokuona jukwani haoni nini kimefanyika nyuma huku, lakini anaona tu pale jukwani. Kwa kifupi, message ambazo kuachia vijana wenzangu wenye vipaji vyao, vipaji vyote, sio waimbaji tu kwa maana ya wasanii, hata wale ambao wana vipaji vingine nje na usanii huu wa kuimba, kufanyaje, kila mtu akipenda kipaji chake na akakionyesha, asisubiri watu wakione. Wanaweza wakachelewa, lakini yeye ndo anatakiwa force kwa maana ya kuwaonyesha mimi nina hiki, lakini pia ajiamini, kwa sababu moja katika yote tuliozungumza ni kujiamini. Mtu anaweza kaa na kipaji lakini yeye mwenyewe hajiamini. Anaweza kaitwa na mtu, bana, mimi nimekuona una kipaji, hebu onyesha, asijiamini. Sasa ikaonekana kama hana, lakini anacho, anakaa nacho ndani. Kwa kifupi, mtu akiwa na kipaji akionyeshe, watu wataona na wanaweza kumsaidia zaidi, kama pengine hana uwezo, lakini kuna watu ambao wanao uwezo, wakiona mtu ana kitu wanakusaidia. Mfano ni mimi mwenyewe nimekuwa nikisaidiwa na watu mbalimbali ambao si familia yangu wala sio watu wangu ambao nipo karibu nao, lakini wamenisaidia kwa sababu kwanza najitokeza, wananiona na wanaona nina dhamira ya kufika sehemu fulani, ndio maana wamekuwa wakinisaidia. Kwa hiyo nashukuru kwanza mkoa wangu wa Mbeya, kwanza nimeanzia mbali kwenye mkoa, wilaya yangu kwanza imetambua, ikanisukuma kuja mkoani, mkoani wametambua, wananisukuma kwenda taifa. Kwa naamini mwisho wa siku mambo yatakaa sawa. Kifupi ni hivyo, labda kama kuna
Milioni 15 jamani,
watu wanaweza kunipata kwa mitandao ya kijamii, natumia Facebook na Instagram, natumia jina la biashara Man P Meshack, lakini sio ile Meshack ya KI, hapana, ni Meshack ya CK. Lakini pia kuna namba zangu za simu ni 0768 36 24 76. Hiyo ni Vodacom 0768 36 24 76. Lakini pia na Halotel ambao ni 0620 26 33 19. Ukimpigia Meshack humo unampata mahali popote, tunafika bila shida. Meshack ni nani? Anapewa heshima kwenye mambo ya kitaifa. Ye kwanza anasimama, anachana mistari. Dokta tulia, ningongeta nyumbani. Ndaga tulia, mwanangu abanyakyusa utuno sisi twe bantu ba Mbeya tuhobwike linga ubonike usotukuhoboka imbombo yako tukujibona bila wira. Uwezeshaji wa wananchi kwenye miradi unawapa mitaji, mambo yanasonga.
Mgeni rasmi
Asante kwa heshima ambayo mnanipa kwamba makusanyo afanye naibu spika, katibu tawala. Asante wewe mama mkuu wa mkoa, shikamoo pia rais wa mfano mama yetu Samia. DJ badilisha biti kama limeisha, maana viongozi hawa baada wajakaa lazima tuwakalishe kwa mziki pia. Tukio la kitaifa linaonekana kwenye vyombo mbalimbali, tunaliona. Asante mlio nyumbani, mmekosa radha, lakini mnaona kupitia vyombo vyetu kiwa hapo hapo.
Sogea sasa upokee chako.
Asante mama yangu, tulia sasa, napokea hicho ulichoshika tayari kwangu mimi, maana napokiona mistari inaongezeka, kipaji kinalipa kweli, nafarijika. Si unajua mguuni kidogo nina ulemavu, situmii ulemavu mimi kuwa omba omba, ninajishughulisha kwenye kazi mbalimbali ikiwemo kipaji ambacho Mola amenipa. Asante sana leo kwa heshima hii, ndugu wanahabari, nipeni namba picha nitunze kumbukumbu huyu naibu spika, siwezi kumpata kila sinamuona. Asante ndugu zangu wote mlionitunza pale mlipochota, Mungu akaongezee kutoa wala si lakini seji kule nyumbani, wale walioko kule nyumbani kwetu tuwaambie ya kwamba Mbeya kumeshanoga, mambo ya kitaifa yanafanyika hapa, maana tuko chap chap Mbeya. Chap chap nikipewa pasi moja tu mpira kwenye nyavu. Chap chap nikipewa pasi moja tu mpira kwenye nyavu.
Tap tap. Aha. Tap tap.
Asante Mwakipesile kwa heshima hii, maana umeninogesha naonekana pia kwenye haya mambo ya mchezo, viongozi wameketi hapa wenyewe wanasimama.
Asante. Asante sana.
Asante kwa heshima hii.
Jamani, makofi mengi ya kutosha.
Fire, baby, fire, fire, baby, fire, baby.
Asante sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.